No, no, no. Naposema no, no, no. No, no, no. Naposema no, no, no. Kurudi nyuma, mimi sema no, no, no. Kurudi nyuma, mimi nasema no, no, no. Mitihani mingi imenikuta Kambi Seti. Mitihani mingi nimepambana ndani ya hii dunia oh. Niliteseka, nikahangaika na maharibiko haya, ila leo nasema kwamba no, no, no. Kambi Seti nasema no, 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 no. Kambi Seti nasema no, sitorudi kamwe, sitorudi kamwe. Yalonikuta imekuwa ni funzo kwangu mimi, yalonikuta imekuwa ni funzo kwangu mimi. Hapa na kule nilikuwa nikitafuta mimi, wapi tarudi kuwa sawa kama zamani, ila nikashindwa niende wapi? Oh, baada kuja kwa Pilimisana ndipo unavyoniona kama hivi, tofauti na zamani. Kwa hiyo kurudi nyuma mimi nasema oh, no, no, no. Kambi Seti nasema no, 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 no.
Yes, Kambi Seti. This is a musician, mwanamuziki, nadhani wengi mnanifahamu kwa jina la Kambi Seti, vocalist wa Mapacha Watatu. Yani ni mara nyingine tena kwamba narudi kwenye game baada ya kupitia mitihani mingi sana ya hapa na pale, na hii mitihani inatokana kwamba ya maharibiko, kwamba maharibiko, yes, kwa sababu ni mitihani ambayo unapambana kwenye dunia. Nikaja nikapata mitihani ambayo kwamba ilinifanya mimi nikaja kuingia katika maharibiko, na niliweza kupotea sana kwenye game kutokana na matatizo ambayo niliyapata, ambayo ilinifanya mimi kunipa sindikizo la kunifanya mpaka nikawa nashindwa kufanya game ya muziki. Lakini nashukuru sana, namshukuru Mwenyezi Mungu, vile vile namshukuru Pilimisana Foundation kwa sababu ameweza kunirudisha tena kufikia hii kama hii mnavyoniona, napendeza na miliki simu kama hivi, ambayo ilikuwa kwangu ilikuwa ni kitu kigumu sana kutokana na hali ambayo nilikuwa nimefikia. Lakini insha Allah namuomba Mwenyezi Mungu kwamba nizidi kuendelea kupambana katika hali ambayo nilikuwa nayo sasa hivi.
Umekaa sober house miezi mingapi, Kambi?
Ya nimekaa miezi 6. Nimekaa miezi 6 na nimefurahia sana recovery yangu, kwa sababu hii miezi 6 imenifanya kwamba niweze kutambua kwamba tatizo ni nini ambalo kwamba hata nikiwa huko nje siwezi nikalifanya tena, kwamba ni tatizo ambalo lilinifanya mimi nikadrop katika game, katika life. So nimejifunza vingi sana ndani ya Sober House ya Pilimisana Foundation, kwa sababu ni vitu vingi ambavyo nimepewa darasa kubwa sana la kunifanya mimi nijue kama lile nilikuwa nalo lilikuwa ni tatizo, na lilikuwa ni tatizo kubwa ambalo mimi nilikuwa naliona kama ni la kawaida, lakini baada ya siku hadi siku tatizo likazidi kuwa tatizo, ikafikia tu kweli mpaka mimi nikaanguka kwenye game. Watu mashabiki wangu wakawa hawajui nipo wapi, na kwa hali ambayo nilifikia wengine walikuwa wanahisi vingine, labda sipo tena katika ulimwengu huu. Lakini kwa uwezo wa Mungu ndipo nilipokutana na Pilimisana Foundation. Hadi leo nimesimama hivi kambi kama kambi, na nina kazi, nimerudishwa kazini, na namshukuru Mwenyezi Mungu, namshukuru Jose Mara wa Kimara, ameweza kunipokea vizuri ndani ya bendi yake kama mkurugenzi, na kazi inakwenda kama ilivyo. Na kila weekend kuanzia Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili huwa tunakuwa kwenye concert. Kwa hata kwa wale ambao walijua labda Kambi Seti kapotea moja kwa moja, napenda kuwajuza kwamba nimerudi tena kwenye game, nipo ndani ya Mapacha Watatu na tunaendeleza jahazi, na nguvu kubwa ni kutoka kwa Mungu na ikiwa inasindikizwa na Pilimisana, kwa sababu kaweka mkono wake mkubwa sana kunifanya mimi kunirudisha utimamu kama huu, kwa sababu napozungumza kuhusu utimamu nazungumzia masuala matatu. Swala kwanza kwamba unapokuwa katika maharibiko ambayo yanifanya mimi kwenye game nikayumba, kwanza unajikuta kwamba hata ile future yako ya kwenye kichwa yako kuongoza maisha yako unakuwa huna, vile vile afya yako inakuwa sio njema, yaani unakuwa katika tatizo juu ya tatizo. Kwa hiyo unajikuta kwamba unadhoofika kimwili, unadhoofika kisaikolojia ya akili, na vile vile unadhoofika katika kwenye halaiki ya watu, kwenye jamii ya watu, unakuwa sio kioo tena cha kuelimisha jamii, unakuwa ni kioo ambacho kwamba Mtu hata ukipita mbele za watu, mtu atamani hata kukuangalia. Na wakati anapenda mtu kwamba anapoitwa kioo cha jamii, kwamba anapokuwa hata karibu na wewe, kwamba yupo karibu na Kambi Seti, ni mwanamuziki, anajisikia na yeye kwamba nipo na Kambi Seti, ndio maana inaitwa kioo cha jamii. Kwa hiyo unapokuwa kwenye maharibiko sio kioo tena, na maana kiishafifia, mtu atamani atakuja kukaa na wewe aseme niko na kioo cha jamii. Kwa hiyo ni swala kwamba la kumshukuru Mungu sana mpaka nimepata recover yangu hii ndani ya miezi 6, na bado nipo naendelea kupigana na darasa la Pilimesana Foundation kwa sababu siwezi nikalitupa maishani mwangu, kwa sababu ndio imenifanya mimi maisha yangu yamerudi kuwa kama hivyo mnavyoniona. Na nikisema kwamba niweze kulitupa, kwamba tayari naweza kanifanya mojawapo kunirudisha kwamba niweze kurudi kama nilivyokuwa mwanzo. Sasa ili kuepukana na hii, inabidi niwe Bennett sana na Pilimesana Foundation ili katika kusonga mbele katika maisha yangu yasije akawa tena kama yalivyokuwa. Kwa hiyo kwamba nachoambia mashabiki, nachoambia wananchi, nachoambia wanamuziki wenzangu kwamba unapojiona una maharibiko ambayo kwamba wewe umeshindwa kulitatua hilo tatizo, ipo tiba mbadala ambayo kwamba utapofika kwa Pilimesana Foundation Sober House, so utapata dawa ambayo itakufanya wewe uanze maisha mengine mapya tofauti hata na yale ambayo ulikuwa nayo mwanzo, ambao maisha utaishi kwa kufurahia bila kutumia miadarati, nikimaanisha kwamba uwe mvuta bangi, uwe mnywa pombe, uwe mtu wa unga, mirungi, vyote vinawezekana, hata kama ilikuwa ni konki kwako kwamba kuacha inakuwa ni ngumu. Unapofika hapo mwenyewe utaona kabisa mabadiliko na utaona mafanikio na utarudi kuwa na akili yako timamu ambayo inaweza kukufanya wewe ukaendesha maisha yako, kwa sababu unapokuwa kwenye maharibiko kuna vitu vingi vinakuwa unashindwa kuvifanya, watu wanashindwa kukuamini, unaona, kazi huwezi ukafanya, familia inakutenga, hata kama ulikuwa na mke anakukimbia, watoto wanashindwa kukuheshimu, wanashindwa kukuheshimu kwa sababu kadri jinsi wewe ulivyofikia, yani hatua uliofikia ni hatua ya kusema kwamba huwezi ukakaa na jamii ikakuelewa. Hata unapokuwa na familia yako, wakisema wanataka kuna kikao cha family, wanakuweka pembeni, wewe unahisi wanakutenga. Sio wanakutenga, ni kutokana na yani jinsi wewe ulivyofikia. So ili kuliepuka hili tatizo, basi wewe unaweza kufika tu kwa Pilimesana Foundation, na matangazo yake yapo sana kwenye Instagram.
Kambi, tupe kionjo kidogo.
Unataka kionjo kidogo ili mjue kama Kambi karudi.
Kwamba mwanamuziki tunataka tuone koo liko vizuri.
Koo liko salama kabisa.
Saa tupe kionjo kidogo.
Okay. Nilipata matatizo sana hapo nyuma ahe, niliharibika sana akili na mwili wangu, lakini kwa nguvu ya Mungu akanipa njia oh. Kwa nguvu ya Mungu akanionyesha njia eh. Niliathirika sana, niliteseka sana eh. Niliathirika mimi Kambi Seti, nilikuwa sielewi tatizo nitalimaliza vipi, nilikuwa siamini kama kweli litakwisha, lakini unavyoona niko vizuri sana. Baada ya harakati kuzunguka hapa na pale, nikaja kukutana na Pilimesana, akanionyesha njia ya kuepuka haya matatizo. Kweli leo nimeamini unaweza fanya kazi bila hata kutumia miadarati. Njoo, njoo, njoo na wewe njoo. Tuliteseka sana, tuliaibika sana, tukadhalilika mbele ya watoto, familia, ila leo ona maisha haya, leo tunashangilia. Njoo, njoo, njoo nawe upate tiba eh. Njoo, njoo, njoo nawe upate tiba eh.
Asante.
Oh.
Asante. Unaweza kutukumbusha kionjo ulichoimba ukiwa na mapacha watatu, nyimbo ambayo inajulikana na Watanzania wengine?
Yeah. Yeah, naweza nikawakumbusha. Labda tukisema tukaenda kwenye kwaya, labda ni nyimbo ambayo ilikuwa ni ya world, Tanzania nzima walijua na tuseme hadi ulimwengu watu walifahamu, ambaye ni nyimbo inaitwa Kuachwa Kuachwa.
Tupe kidogo.
Ambayo kwenye kwaya tulikuwa wote, so kwenye verse kila mtu alikufa na sauti yake. Kama tukisema ile
Tupe chorus.
Kuachwa, kuachwa, kuachwa ni shughuli pevu, aha, mbaya zaidi kwa yule uliyempenda, wewe unakonda, yeye ananenepa. Mbaya zaidi kwa yule uliyempenda, wewe unakonda, yeye ananenepa. Kwa mawazo, oh, kwa mawazo, kwa mawazo, oh, kwa mawazo, oh. Kuachwa ni shughuli pevu, kuachwa ni maumivu jamani, kuachwa ni shughuli pevu. Inafika kipindi hata marafiki zako wa karibu wanakushauri kuhusu wewe na lazizi wako, unawaona wabaya, unawaona wafai. Kuna muda mwingine unaweza kufanya mabaya zaidi. Umemuona amekana mpenzi wake, unataka kurusha ngumie, kaka anafarijika na maidia, unataka kulianzisha mama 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 mama, sababu ya kuachwa, sababu ya mapenzi.
Asante sana Kambi bwana. Mwisho unalipi la kuwaambia mashabiki wako?
Mimi mwisho napenda kuambia kwamba mashabiki wangu kwamba wajitahidi sana kupita njia ambazo nilizopitia mimi, ambazo zimenifanya mpaka kupata recover hii. Na kama nilivyowaambia awali kwamba kazi, maisha, harakati bila kutumia madawa ya aina yoyote inawezekana, kwa sababu wapo wengi wakashakata tamaa na kusema Kambi Seti hawezi akarudi kama ilivyokuwa, kwa sababu wengi wamenishauri, watu wamenipeleka kwa waganga aina mbalimbali ili wananiona kama napoteza kipaji changu, lakini watu wakasema kwa mihangaiko ambayo walihangaika ili kunifanya nirudi ikawa imeshindikana, ikabidi waseme bana, tunamwachia Mungu. Na Mungu akasema kwamba ndio, si mmeniachia basi mimi nitamsukuma sehemu ambapo tiba inapatikana. Ndipo nikafika kwa Pillimisana. Kwa hiyo nawaambia mashabiki kwamba waweze kufuata njia ninazozifuata mimi, na kadri siku zitakavyozidi kwenda ndivyo nitakavyozidi kung'aa zaidi ya hapa, na nitazidi kupendeza zaidi ya hapa, na nitazidi kufanya kazi yani kwa bidii na kwa afya njema, na nitazidi kupasuka daily yani. Kila mtakapo mnaniona leo
Usije ukanifikia mimi.
kila mtakapokuwa mnaniona leo mtasema afadhali ya leo kuliko jana, maana jana tumekuona kwa umependeza kuliko leo jana.
Ah, Kambi kwa kweli unawaka.
Yeah. So kwa hiyo kwamba napenda kwamba watu wajue kwamba Kambi Seti sasa amekuja, na amekuja kutoka kwenye mikono ya Pillimisana Foundation, na sitomwangusha dadangu na sikosei.
Asante. Asante, asante. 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 Asante.